Na mtazamaji wa Global TV Online, katika mahakama ya Hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo leo Julai 26 mwaka 2019 katika mahakama hii ilikuwa ni mwendelezo wa kesi ya jinai namba 112 inayokabili viongozi wa Chadema. Na hii leo kesi imesikilizwa mahali hapa, ila ilikuwa ni upande wa jamhuri kuleta ushahidi, na aliyekuwa anasikilizwa ni shahidi namba 6 ambaye alikuwa anatoa ushahidi wa kesi hiyo. Lakini kwa upande wa utetezi ambaye wakili wake ni Peter Kibatala ameukataa ushahidi huo na kusema kwamba haujakamilika kwa kuwa ulikuwa ni ushahidi wa vifaa vya kielektroniki ambapo ilikuwa ni kamera pamoja na vifaa vingine vya kutunza kumbukumbu, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakamilika katika ushahidi huo na kutoa pingamizi katika ushahidi. Kwa upande wake hakimu mkazi mkuu Thomas Simba aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo amehairisha hadi Agosti 5, 6 na 7, ambapo Agosti 5 atatoa uamuzi wa pingamizi ambalo limetolewa na upande wa utetezi, na kesi hiyo itaendelea tena Agosti 6 pamoja na Agosti 7. Felista Masai nimesimama mbele ya kamera, lakini nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Endelea kuitazama Global TV Online kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers na Twitter tunatumia Global Habari. Katika YouTube channel yetu bado utatupata kwa jina lile lile la Global TV Online. Endelea kusubscribe ili ufurahie Global TV mubashara, na pia ungane na wale wenzako milioni 1 ambao tayari wamekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Endelea kuitazama Global TV Online na endelea kufurahia vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.